Sasa ninaposikia pale kwenye madhabahu pale mbele madhabahu pale, najua waganga wanaendelea kutokomea, hasali hata
Moja.
wale walioanza kuroga hawataroga tena. Hilo ndio tangazo la madhabahu sahihi. Wale walioroga hawataroga tena. Zile mimba zilizoharibika hazitaharibika. Wale wasiozaa lazima wa
Amen.
hiyo ni lazima, sio ombi.
Amen.
Pia kamoja, pia wawili, pia watatu.
Amen. Amen.
Unajua kuugua sio kufa. Kuugua sio, ukienda Muhimbili sio kutangaza jeneza, hapana, utarudi tu. Sijaolewa, utaolewa tu. Kuzaa sio ombi tu. Naelewa? Kuzaa sio pya tu. Kuugua sio kufa. Kuna mtu mmoja aliugua sana, hata mimi na wewe hatujaugua kama yeye.
Amen.
Anaitwa Ayubu. Aliugua kweli, aliugua sana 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 sana, matokeo hakufa. Kuugua sio kufa. Mimi mwaka fulani niliugua mwaka 77. Niliugua kwa sababu kanisani tulikuwa na mkutano wa Injili. Askofu wakati huo akasema tunachimba kaburi tufaulishe ile mikate inayotokaga. Kuna mahali huwa inahifadhiwa. Sasa tukachimba shimo pembeni alafu tufaulishe. Wakati wa kufaulisha vijana wote wakakimbia. Nikabaki mimi na mchungaji. Alafu yule mchungaji ni makamu askofu wa taifa TAG 77. Inawezekana hujazaliwa wewe. Tukafaulisha kile kinyesi kikaporomoka sana, kumbe kingine dawa haikufika, ile harufu ikanivaa yote, nikaimeza. Na mchungaji kanipa sabuni zaidi ya aina ile sabuni, nikaoga, ile harufu haikuondoka kwenye mwili wangu. Nikasikia magonjwa sha. Kaambia baba nenda nyumbani, akasema sawa. Kufika nyumbani nikaumwa sana. Ilikuwa Ijumaa, siku ya maombi, kuombea mkutano wa Injili. Sio kama leo. Maombi leo Tanzania amebaki ya kuigiza igiza tu. Na mimi wanakosana na maaskofu mpaka atakapolala. Wanatangaza maombi ya masaa 12 kama wajawazito. Tunaomba ndio masaa 12, wewe mjamzito. Vita ya kanisa Tanzania ni kubwa kuliko maelezo. Ile jioni wakaomba. Mchungaji akasema leo tutamwombea uzima wa Musa urudi, hatuombee mkutano leo Ijumaa. Sasa kwenye ile ibada ilikuwepo bibi mmoja hapa hayupo. Simoni bibi mwenye umri kama yule niliyemuona bibi Swila. Akawa anaomba kwa Kinyakyusa. Watata we, watata wa kumwana, watata. Anamwambia we Baba wa mbinguni, we Baba wa mbinguni, nataka afya ya Musa irudi, bibi ambaye hawezi kuolewa tena. Na kuambia Mungu akaitika, nilishangaa kitanda ta nimenyanyuka. Niliponyanyuka nilikimbia mbio mpaka kanisani. Kiingilia mlango wetu wa kwaya. Nikakuta yule bibi bado anatamka Kinyakyusa. Kuitana kwa kumanya, ngondo mwanangu, mwana uju, ngondo bumi bwake, mwana uju, mtoto huyu, sasa uzima wake. Kwa Kinyakyusa, yule bibi nikamkumbatia mpaka leo. Mimi ni mzima mpaka leo. Kwa kuugua sio kufa.
Hapa leo kwa mchungaji kijana anaitwa Isaac. Akija ni baba shikamoo, nasema kama vile sitaki. Haleluya! Kwa namshukuru Mungu kwa sababu ya uhusiano. Kama unatoka moyoni, lazima usikie bubujiko la kweli, kwa sababu uhusiano unatoka ndani, hakuna unafiki ndani. Kuugua sio kufa. Kutokuwa na gari leo sio kwamba utalala bila gari. Lazima niwe gari paki pale. Hiyo ni lazima. Sio kama natembea hivi siwezi kufa, haiwezekani kufa hivi hivi, haiwezekani, ni lazima. Kama una leo utanunua kesho. Hujaoa leo utaoa kesho. Hujazaa leo utazaa kesho. Mungu hajawahi badilika kama unavyobadilika asubuhi. Wewe jana si badilika. Katani wewe. Wewe jana si badilika. Ukubadilika jana wewe. Ukubadilika jana? Wengine wako wapi? Sio wamebadilika. Mungu hayuko hapa. Unajua kwenda mbinguni, sikia, kwenda mbinguni hakuna mchungaji analazimisha mshirika. Wewe mshirika lazima uitafute mbingu, kufa na kupona kwa gharama ya itafute mbingu. Usipoitafuta mbingu kwa gharama utabaki hapo hapo. Sisi tunaondoka. Au tunaaga jioni. Najua siku ya kufa mimi naaga mapema. Lakini itakuwa ibada ya asubuhi. Na hisi. Wazee wa kanisa au mchungaji, leo kwenye ibada jioni sitakuwepo. Nitakuwa nyumbani. Lakini nenda kwenye ibada, wakiondoka tu kwenda kwenye ibada, ile siku ya kuondoka, mimi naenda bafuni naoga mpaka mafuta yangu na perfume, naingia kwenye kitanda, nikifunika shuka hivi, safari. Wakija jioni nikisha nyamaza, hata wakiamusha nimeshaondoka. Kwenda nina hakika ya kwenda nyumbani, hata na hakika ya kwenda nyumbani. Tutapaa. Tutaondoka siku moja. Kwenye bila manyamanyama haya. Nahangaika na manyoya kwa sababu ya mili yenu. Nywele zikae hivi, nyinyi magauni na mwili unawasumbua sumbua.
Amen.
Nahangaika na manywele, nahangaika mwili tu unatusumbua sumbua kabisa. Angalia mashariki kule wanamalizana. Dalili ya Yesu kurudi. Usile tu ugali. Angalia Israeli wakivunja ule msikiti. Yesu huyo. Pia hakuna kumwambia mchungaji Isaac tunaondoka kesho. Askofu, kila mtu kwa sauti yake atasikia na kuondoka. Piu. Ila sijajua kama tutafanana urefu. Biblia inasema tutapaa. Sasa wafupi na warefu, sina hakika tutakuwa level moja wakati tunapaa, au maana tutakuwa na miili mipya. Kama miili mipya inawezekana Isaac asinizidi, kwa sababu sasa mwili wangu ni mpya na yeye ni mpya. Si miili mipya. Wakati Isaac anazaliwa tena juzi juzi alizaliwa na mwili wake na mwili wangu, lakini siku ya kupaa tutakuwa na mwili mmoja pia, ila urefu nahisi kama tutafanana, maana mbinguni tutafanana kila kitu. Hakuna makaburi, hakuna mimi nilikuwa bosi duniani, Chochote. Tukifika juu, wapendwa, natamani Kimani, Chanika, Ilala, Dar es Salaam, watu wamjue Yesu vizuri. Napoona wakati mwingine unajua, napoona wachungaji wana hali wanaumana nyama kama nyama, najiuliza enzi zetu kwa naambiwa mnapendana sana enzi zetu. Nimekwenda kwenye TAT mara kadhaa kwa rafiki yangu Enos Kameta, Samson Kameta. Baba yao ndiye alikuwa mchungaji wangu, ndiye alinivisha pete siku ya harusi mwaka 80 tarehe 30. Wewe umeoa leo, kesho tunagombana. Mimi miaka 43. Unaoa juzi tu na hanipendi, afufua mwenyewe sina mikono. Yaani uko mbingu hajaninyoshea ujinga, mtoto wa kiroho. Tanga kabisa. Kama umenikosa tu kwenye ibada usijali kwa sababu mtoto. Watu waliokomaa tunakula hata mifupa, asipopika napika, asiponyosha nanyosha, enda mbele. Kwa sababu mke hanipeleki mbinguni wala mume, naenda mwenyewe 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 mwenyewe. Acha kuangalia watu fulani hadi kanisani siji. Mwangalia mtu. Mimi siku naokoka baba alinifukuza nyumbani. Toka, nikamwambia mimi dume naenda. Kaimbe nikwambie wimbo ulioimba. Nikwambie. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi mimi, sitarudi. Hata ukikataa mama, sirudi kwa sababu yeye aliyeniokoa ndiye ameenda mbele. Kibali simameni. Namshukuru Mungu. Muda wangu ni kidogo sana.